Kwa nini? Kwa nini?
Huyo.
Kwa nini?
Huyo, huyo hapana.
Kwa nini? Kwa nini?
Huyo,
Angalia, angalia nyoka.
huyo.
Angalia huyu, naona nyoka kwenye ardhi aliyopo.
Huyo.
Na nyoka huyu, kuna kitu nilisahau kukwambia hapa. Kuna vitu ukiona inaashiria nini? Ninaona nyoka mweusi. Alafu naona akiniambia sikutaka. Nyota yake inang'aa. Hatumtaki kwenye ardhi hii.
Jamani,
Hatumtaki kwenye ardhi hii. Alafu ni mwanamke ana vita naye.
usifichwe bana. Usifichwe bana.
Ana vita naye. Na wameiba akili ya mume wake. Kuna saa hataki nyumbani.
Huyo tumemshika hadi nyumbani.
Eh? Kwa nini?
Anakuja saa 7 na akija ana muda naye.
Kwa nini? Eh?
Akija ana muda naye.
Unaona? Na mtapambana na mtu, nafikiri unapambana na mtu lakini sio mtu.
Tumeshika akili yake. Akija ana muda naye.
Hana muda naye.
Akija, yes.
Kwa nini?
Tumeshika akili yake.
Mmeshika akili yake.
Huyo anamwona mavi.
Eh?
Anamwona mavi.
Anamuona mafi.
Akimwona mbele yake ni mavi tu. Ni mavi tu kwa.
Wewe ni mwanamke unayefanya kazi hii.
Hapana, sisemi.
Useme.
Sisemi mimi ni nani. Ila huyo mume wake.
Alafu ni mtu sio ambaye ni wa karibu sana.
Huyo mume wake.
Shikeni tunakuja kwake.
Huyo mume wake.
Wewe tulia na kuua leo.
Huyo mume wake sasa.
In the mighty name of Jesus.
Akumwachi huyo mume wake.
Sadaka yako kwa ajili ya uzao wako wa kwanza.
Huyo mume wake.
Achilia moto.
Usimtoe bana. Huyo mume wake, huyo mume wake.
Uzao wako wa kwanza tangu sasa. Apokee uzima na uhai.
Anampenda sana. Lakini tumekamata akili yake.
Uhai.
Atamwacha. Hapana bana, unaniongoza bana.
Nakuunguza.
Unaniongoza bana.
Nakuunguza. Msema waungue. Sema ungua. Sema ungua.
Wewe unanijua?
Eh?
Kwa nini unamtoa mume wake?
Eh?
Kwa nini unamtoa jamani?
No.
Tumemshika eti.
Nakurudisha nyota.
Tumemshika eti huyo mume wake. Yaani akili yake hiyo. Alikuwa anampenda huyu dada jamani. Jamani alikuwa anampenda.
No.
Alafu tumemchukua.
Pete iliyomilikiwa na uchumba wako unaharibiwa.
Oh, maskini ya Mungu. Ataka akampenda.
Maagent walioingiza roho chafu eti waharibu ndoa yako.
Ataka akampenda nakwambia. Yaani maisha yake yote atamchukia.
Roho za mafarakano
Mimi atamchukia tu.
kwenye mahusiano yako na mume wako.
Mavi ni mavi huyo aondoke.
Vita iliyonyanyuka kwenye ardhi ya kwenu.
Wewe mavi, wewe ni mavi tu hapo.
Haya, mwacheni huyu.
Hufanyi chochote. Unajifanya unapendwa.
Mwacheni huyu haraka sana. Nataka huyu awe salama.
Hupendwi chochote. Hupendwi, ondoka eti.
Nataka huyu awe salama. Fire! Hebu sema fire! Sema roho yote ya mizimu. Roho ya mizimu. Naona wanawake wawili wanene wanapambana na mimi.
Wacheni aondoke. Wacheni aondoke.
Wanasema hatutaki wawe kwenye ndoa, hatutaki wawe kwenye ndoa, hatutaki wawe kwenye ndoa, hatutaki wawe kwenye ndoa, hatutaki wawe kwenye ndoa. Natangaza wataingia, natangaza watadumu, natangaza watajenga, natangaza. Namuona mwanaume aliyekamatwa katika ulimwengu wa roho, hataki hata kumtambua mke wake, na sio mmoja, wako wengi, sio mmoja, wako wengi. Na wakati mwingine wakikamata fedha hawaleti nyumbani, hawaonyeshi chochote, na wakija wakiwa bado wanapiga simu za amani, wakikaribia manyumbani wanasikia kama uchungu unajaa. Je, naona nyoka kwenye geti la mtu. Weka mikono mpaka umeketi kwenye kiti, weka mikono juu. Kuna nguvu imeshashuka mahali hapa na inashughulika na madhabahu za mizimu. Namuona mwanamke ambaye akiwa mbali wanaongea na mume wake kwa amani, akikaribia nyumbani vita inawaka kwake, anaonekana kwamba hafai. Ewe nyoka kwenye hiyo nyumba, madhabahu za nyoka, madhabahu za nyoka, madhabahu za nyoka, madhabahu za nyoka, out in the name of Jesus, out.
Anaomba hakuna kitu. Aondoke. Anajifanya kumwombea mume wake. Tumemshika hatoki. Tumemshika hatoki. Yaani na atamchukia maisha yake yote. Naomba aondoke. Hatumtaki hapo. Yaani huyu tuna hasira naye. Amefuata nini hapo? Leo amekuja nini kufanya huku jamani? Kwa nini amekuja huku?
Amen.
Anafuata nini huku jamani?
Okay.
Anakuja kuharibu vitu. Yaani unaona kierere.
Eh?
Kwa nini ana kierere hivyo?
Ana kiherehere?
Anakuja kufuata nini huku?
Eh?
Kwa nini anakuwa na kierere hivyo?
Anakuwa na kiherehere?
Kwa nini anafuata nini huku?
Anafuata nini?
Anafuata nini huku?
Anayeongea hapa sio yeye, ni mtu.
Yaani huyo mume wake. Huyo mume wake.
Nafsi ya huyu dada haiko hapa.
Huyo mume wake huyo. Yaani tumeikalia.
Mume wake naye hayuko nyumbani.
Tumeikalia huyo mume wake. Yaani tumemkalia hivi.
Mmemkalia?
Atoki, tumemkalia hivi.
Mmemkalia?
Tumemkalia hivi.
Mmemkalia wapi?
Atoki. Atoki nakwambia. Wewe unajifanya unaomba sana.
Unajifanya? Eh?
Nakwambia hivi, tutakuunguza.
Eh.
Mtamuunguza nani?
Yaani tutakunguza.
Mtamuunguza nani?
Yaani tena huyo mume wake anajifanya maskini anampenda.
Ehe. Kumbe mmeshamteka.
Kumbe hampendi.
Hampendi.
Anamdanganya tu.
Anamdanganya tu.
Oh, maskini.
Oh, maskini.
Angejua tu.
Unaona mizimu inavyofanya kazi?
Angejua tu angeondoka.
Unaona roho zinazofanya kazi?
Huyo hata anafanya nini hapo? Mume anamdharau. Akija ana muda naye. Maskini hapo. Yaani hata mume wake akija anampa mgongo. Anampa mgongo hivi.
Unaona siri za ndani. Sio anayeongea hapa sio huyu dada.
Anampa mgongo.
Hapa nafsi yake haipo.
Anampa mgongo.
Anampa mgongo.
Yaani tena akimpa mgongo.
Yeah.
Bize na simu, bize na simu. Yaani hatumpi hata muda kuongea naye. Yaani tena akiongea yaani akiongea kitu anaonekana ameongea ujinga.
We ni nani? We ni mwanamke unayetesa ndoa hii au ni nani? We ni mwanaume mwanamke?
Anaambiwa wewe ni mjinga tu unawaza ujinga tu.
Yeye ni mizimu au ni wakina nani? Eh.
Hebu ondoka bana.
Eh.
Ondoka bana. Acha kutuharibia bana. Unatuharibilia mambo yetu bana wewe.
Naharibiwa mambo yenu. We ni mwanaume ni mwanamke? Ni mizimu ni nani?
Nimesema sisemi.
Usemi.
Mimi sisemi ni nani.
We ni nyoka au ni nani?
Iwe nyoka, iwe mtu, iwe nani.
Iwe nani? Usemi. Iwe nani?
Nimesema sisemi.
Usemi.
Sisemi. Sisemi.
Leo kuzimu inapata cha moto. Leo kuzimu inapata cha moto. Hebu sema fire! Sasa nataka nimalize ibada hii.
Najisumbua tu. Najisumbua tu bure.
Naomba nitie moyo na mafuta.
Fire, fire.
Nilikuwa nikupaka mafuta. Nataka nijumulishe maombi yote. Nisikilizeni hivi, sikilizeni. Umuone Elisha.
Chochote ulicho nacho.
Elisha amekukosea nini? Eh? Unaelewa uko kwenye moto?
Asante.
Eh? Kama uchi.
Nyosha mkono kuanzia kwa ajili ya petroli ya Jumapili.
Namuona usiku. Usiku anatokewa.
Nyie wenyewe ndio mnaendesha huduma hii.
Na kuna saa anakata tamaa, wanamuingiza roho ya kukata tamaa, anataka kujiua kwenye ardhi.
Mwingine nyosha mkono.
Wanasema tutammaliza.
Petroli.
Jesus.
Na kuna waliotuahidi juzi watafika moja tu.
Leta kiti, leta kiti. Kiti. Na wanyamazisha kwenye huo mwili. Kimya. Stop. Na mizimu.
Kila roho ya mizimu,
Naomba sawe katika roho. Sema kila roho ya mizimu inayomiliki nyota yangu, inayomiliki ndoa yangu, mashetani wote, kila madhabahu isiyotaka mimi nimiliki vitu, kila madhabahu isiyoruhusu jambo la baraka kuzaliwa, leo natangaza mwachie vitu vyangu, mwachie ndoa yangu, mwachie afya yangu, mwachie
kila roho ya mizimu inayomiliki nyota yangu, inayomiliki ndoa yangu, mashetani wote, kila madhabahu isiyotaka mimi nimiliki vitu, kila madhabahu isiyoruhusu jambo la baraka kuzaliwa, leo natangaza, mwachie vitu vyangu, mwachie ndoa yangu, mwachie afya yangu, mwachie
kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Kila madhabahu iliyokamata taji wangu, heshima yangu, sasa iachie kwa jina la Yesu.
Kila madhabahu iliyokamata mtaji wangu, heshima yangu, sasa iachie kwa jina la Yesu.
Funga macho, pandisha mikono juu. Funga macho, pandisha mikono juu. Jesus. Naenda kwenye boma la mtu, naona nyoka anatembea kwenye ardhi. Nyoka huyu ananiambia mimi ni madhabahu ya hii boma. Sikutaka dada huyu aingie kwenye hii ardhi. Tangu ameingia vitu vyetu vinaharibika. Na huyu mtu amekuwa anashambuliwa mara kwa mara. Mara vita inatoka kwa mama mkwe, mara kwa baba mkwe, mara kwa ndugu zake wa kanisani, mara majirani. Wakati mwingine anakata tamaa, naona akiwa ndani anakata tamaa, anajuta kwa nini nimeolewa. Alafu naona anakumbuka mtu wa zamani ambaye alikuwa na uhusiano naye, anasema bora ningeolewaga naye, nimekuja kuchukua nini kwenye hii boma. Wakati umeweka mikono juu, nataka niharibu madhabahu zote za nyoka. Nataka kwa hiyo kila mtu awe katika roho. Kila mtu awe katika roho. Sema kila madhabahu naachia moto. Naachia moto. Naachia moto. Naachia moto. Madhabahu ya nyoka, madhabahu ya kichawi, madhabahu ya mizimu, madhabahu ya laana, cheni ya familia.
Madhabahu ya kichawi, madhabahu ya mizimu, madhabahu ya laana ndani ya familia, leo nang'oa
Leo nang'oa chochote mlichoingiza